Hii ni Life TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 7 ya mwezi wa 6 mwaka 2022, siku nzuri kabisa, siku ya Jumanne. Tuanze kwako litazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumanne ya leo ni miradi ya maji yampa raha Rais Samia. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Maandalizi mkakati kukuza Kiswahili yakamilika, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Tanzania yaomba wenyeji taasisi ya fedha EAC, habari katika ukurasa wa 3. Mwalimu adaiwa kuwapiga picha wanafunzi uchi kuwabaka, habari ni katika ukurasa wa 18 wa gazeti Habari Leo. Habari Leo, habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Jenerali Mabeyo kustaafu mwezi huu, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Mwananchi mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni viwanja vitano CCM kutafuna mabilioni, ni fedha za umma zinazotengwa kwenye bajeti ya michezo, wadau washangaa, Bulaya aliamsha, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika mwanga mpya upatikanaji maji safi na salama, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Jenerali Mabeyo aanza kuaga utumishi jwtz, habari ni katika ukurasa wa 13 wa gazeti Mwananchi. Familia ya mtupa porini kwa kugoma kukeketwa, habari ni katika ukurasa wa 9. Zuio la kusafirisha wanyama mjadala, habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele, habari nyingine iliyopewa kipaumbele ni simulizi ajali ya bajaji ilivyoua wasomi UDOM, habari ni katika ukurasa wa 8 wa gazeti Mwananchi. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumanne leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwananchi. Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni shaka fichua mazito ziara mkoani Mtwara, ni ya mfanyabiashara anayedaiwa kutumia majina ya viongozi serikalini kujinufaisha kwa kuwauzia wakulima pembejeo feki, aviomba vyombo vya dola vimkamate. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Majira limeandika majeruhi wengi wa ajali huuza mali zao kujitibia, habari ni katika ukurasa wa 4. Mabasi ya mwendo kasi kutoa huduma Sabasaba, habari ni katika ukurasa wa 4. Samia ashuhudia utiaji saini mikataba ya maji, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Lakini pia gazeti Majira limeandika watu milioni 20 duniani wazungumza Kiswahili, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Gazeti huru la kila siku, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumanne ya leo ni Samia aagiza umakini miradi mipya ya maji ya trilioni 1.7, habari katika ukurasa wa pili. DC ataka mwalimu mtuhumiwa ubakaji wanafunzi kukamatwa, habari ni katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Arusha kinara matukio ya ukatili wa watoto, habari katika ukurasa wa 4. Gazeti Nipashe pia katika ukurasa wake wa mbele limeandika Kiswahili kuwa kwenye mitaala vyuo vya kimataifa, habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti Nipashe. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake wa mbele kwenye habari za michezo na burudani limeandika Simba Yanga zadaiwa bilioni 10, habari ni katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Raia Mwema mikononi mwangu, muungwana ni kitendo, lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele ni mkuu wa majeshi aaga, ni Jenerali Venance Mabeyo atumikia jeshi siku 15,886, asifiwa kuivusha nchi salama kwenye msiba wa Magufuli. Habari ni katika ukurasa wa 4 na ukurasa wa 12 wa gazeti Raia Mwema. Raia Mwema limeandika polisi yazidi kukaliwa kooni, ni familia ya mwanachuo aliyebinywa korodani, polisi yaomba iundwe kamati maalum kuchunguza. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti Raia Mwema. Raia Mwema limeandika watuhumiwa kujidhamini mahakamani, habari katika ukurasa wa 5, Dr. Ndumbaro. Lakini pia gazeti hili limeandika maaskofu wafunguka sakata KKKT, Konde waanika utaratibu wa uaskofu kuondolewa, habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti Raia Mwema. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele katika gazeti Raia Mwema Yaliyomo ni Kiswahili cha wakinara Afrika, habari ni katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika waomba nyoka watumike kulinda mazingira asili, habari ni katika ukurasa wa 6 wa gazeti. Raia Mwema, muungwana ni kitendo, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Uhuru mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Rais Samia aandika historia mpya maji, ashuhudia utiaji saini utekelezaji mradi katika miji 28 utagharimu trilioni 1, yaelezwa ni wa kwanza kwa ukubwa kuwanufaisha wananchi zaidi ya milioni 6. Habari katika ukurasa wa pili. Gazeti Uhuru limeandika rungu kumshukia anayetumia vibaya jina la waziri mkuu. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Rais Dr. Mwinyi anika sifa za Jenerali Mabeyo. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Matukio ya ukatili dhidi ya watoto yapungua. Habari katika ukurasa wa 8. DC aagiza kukamatwa mwalimu anayetuhumiwa kwa ubakaji. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Gazeti Uhuru, habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni mapato stendi ya Magufuli ya paa. Habari katika ukurasa wa 5. Serikali yashusha neema kwa wakulima wa mwani. Habari ni katika ukurasa wa 14 wa gazeti Uhuru, ukweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu, lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumanne ya leo ni msajili awatibua viongozi upinzani. Wapo viongozi mbalimbali, yupo Freeman Mbowe, James Mbatia, Hashim Rungwe pamoja na Zitto Kabwe. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa 4. Mwalimu wa nidhamu atuhumiwa kubaka wanafunzi, habari katika ukurasa wa 3. Diwani CCM Kizimbani akidaiwa kuua, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Raila athibitishwa kuwania uraisi mara ya 5, habari katika ukurasa wa 16. Luku kukosekana nchi nzima, habari ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika trilioni 1 kumaliza tatizo la maji, habari ni katika ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Daima Jumanne ya leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Litazame sasa gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Dr. Mwinyi ampongeza Jenerali Mabeyo, mchango wake JWTZ utakumbukwa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Wajumbe washauri ulinzi wa miundombinu, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo. Zanzibar Leo, habari nyingine zilizopewa kipaumbele, wanawake Mtwara wamtunza Rais Samia, matumizi mashine za kielektroniki siyo hiari, Dr. Mkuya. ZEAC yamshikilia askari JKU kwa tuhuma za rushwa, watu 50 wauawa katika shambulio kanisani Nigeria. Zao la mwani chanzo cha ajira wanawake, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele, yametimia mradi wa maji miji 28. Rais Samia ashuhudia utiaji saini miradi itakayogharimu zaidi ya trilioni 1. Aipongeza Wizara ya Maji kwa kuweza kusimamia miradi kutekelezwa kwa ufanisi. Aituliza miji ya Mwanga, Same, Dodoma ambayo haipo, ahidi nayo inatafutiwa fedha utekelezaji uanze. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika utekelezaji sera ya fedha yaonyesha matokeo chanya. Habari ni katika ukurasa wa 5. Tanzania yaanza kujipanga kuwa mwenyeji AFCON 2027. Profesa Mkenda azindua mradi wa Boost wa trilioni 1.15. Habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tutazame habari za michezo na burudani katika magazeti ya michezo na burudani Jumanne ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani lenyewe limeandika kwa mpunga huu usajili Yanga utashtua, mastaa watano kulipwa mshahara wa maana. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Yanga vs Coastal Union ni ijayo ligi kuu bara, mchezo utakaopigwa tarehe 15 Juni. Gazeti Mwanaspoti limeandika Simba yang'oa mali Zambia, Kanuti asema ni fundi haswa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili.
Serengeti Girls wametisha. Undani wa taarifa hii pia unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti Mwanaspoti limeandika bajeti ya michezo ya beba vitu kibao. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Usajili matata England, kazi inaendelea msimu wa ligi kuu England. Undani wa taarifa hii unapatikana katika ukurasa wa 10. Refa wa kombe la dunia kumbe balaa. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti likiandika AFCON kesho Jumatano ni Stars vs Algeria saa 1 kamili usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Sport Extra Jumanne leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni striker mpya Yanga amtaja Chama, atamba kupata mbinu zote, ahidi kuwasha moto Bongo. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Yanga ya mtega Mayele yamwekea mzigo wa maana mezani. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Sport Extra. Sport Extra Jumanne ya leo limeandika Shime, mafanikio haya ni ya Watanzania wote. Kocha mpya Simba akabidhiwa kiungo, siku ya kutambulishwa yatajwa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Sport Extra. Sport Extra limeandika Sure Boy atoa kauli ya kibabe. Ni kauli gani hiyo? Pata nakala yako ya gazeti Sport Extra ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Messi apiga tano peke yake. Na gazeti Sport Extra linakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Live TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.